Ushirika, ushirika. Kabla hujaonewa, kabla hujateseka, shetani anatafuta kutoa ushirika. We mtu wa Mungu kwa hapa, unaonaga kuna vitu vingi vinakuja kwako, vinakushawishi, na wewe mwenyewe saa ingine unakuta vinakupa kipaumbele, vinavutia macho, vinatamanisha. Sio kawaida vile, vinakutoa kwenye ushirika taratibu na Mungu. Sababu anajua akija hivi hivi adui kukuloga hivi hivi hawezi, mpaka atoe kwanza ushirika. Na Mungu anakaa na mtu mwenye ushirika naye, mtu mwenye ushirika naye, huyo huwa anakaa naye, huyo huwa anaongea naye, huyo huwa anamsikizisha sauti yake, huyo huwa anajibu maombi yake, huyo hata akipiga maombi mbinguni ana manukato, mbinguni anafurahisha, mbinguni Mungu anafurahia, mbinguni anasema nao ninaye mtoto wangu duniani, kwa sababu ana ushirika, kwa sababu ana ushirika, kwa sababu ana ushirika. Uwe na ushirika, ushirika na Mungu wako, ushirika, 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 ushirika. Mwambie jirani yako ushirika, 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 ushirika. Kuna vitu vingine hata bila maombi vitaondoka baada ya wewe kuweka ushirika. Vingine utapona, iwe kisukari, iwe jambo lolote litaondoka, liwe gumu lolote litaondoka baada ya wewe kuweka ushirika. Ushirika na Mungu wako. Akikutazama anajivunia na wewe, akikutazama anakuvunia wewe. Kuna wakati mwingine ukiwa na ushirika na Mungu, hata ukikohoa tu anasema tayari Ibrahimu amekohoa.
Amen.
Yakata ulikuwa unatembea, ulikuwa unafundisha pale wanafunzi, unafundisha fundisha. Akikohoa tu oh, Sabina mwanangu kashakohoa. Yaani wanasikiwa moja kwa moja mbinguni kwa sababu wana ushirika. Ushirika, ushirika, ushirika. Akikuta kuna mtu adui amemuonea, amemugasigasi, afu ghafla akasema, Mungu, mbona maadui wananionea hivi? Wananionea hivi? Afu akasikia sauti akashangaa, nesi anaomba. Ehe, saa hiyo hiyo Mungu anashuka, anapiga maadui zake, anapiga silaha zao, anaangusha chini, kwa sababu anayezungumza huyu ni ana ushirika. Ushirika, mwambie nakuwa na ushirika na Yesu. Ukiwa na ushirika na Yesu utaona mambo makubwa. Ushirika, ushirika, mwambie na ushirika, ushirika. Baada ya kukosa ushirika wakajikuta wapo uchi, wakatoka bustani Edeni. Lakini Mungu ni wa upendo sana, Mungu ni wa ajabu. Alijua kwamba ameshatoka wale wanadamu, akarudi. Sasa tafsiri ya kutoka Eden, utakosa ushirika. Ukikosa ushirika umekosa Edeni yako. Ukikosa ushirika umekosa biashara yako kutoka. Ukikosa ushirika umekosa amani yako. Ukikosa ushirika umekosa baraka zako. Ushirika. Jamani, mnaelewa ninachosema? Hey. Ushirika. Msiwe mnaenda kama msibani. Msibani najua wote wanaliaga. Hawalii. Hebu tukafiwa. Unasema, hey! Hey! Na mwingine, na kwa sababu macho makavu kabisa hata hali. Haumii. Nyinyi mnafia msibani nafikiri wote wanaliaga. Kwa taarifa kwa waliagi wengine wanakusindikizaga tena kiuongo. Tunashangaa. Simu ikaita, unashangaa toka nje. Halo? Sasa nataka kuuliza, huyu alikuwa analia huyu? Kumbe alikuwa hatari. Ila tu anaonyesha kwamba na yeye alikuwepo hapo. Sasa na kanisani hivi hivi. Kama uko hivyo unaonekana tumeokoka wote. Ni wale tunaenda mbinguni, lakini na wengine huko wapo na kina mama, si wapo namna hii. Usifanye hivyo. Weka ushirika na Yesu Kristo. Weka ushirika upokee baraka. Weka ushirika uinuliwe. Weka ushirika ubarikiwe.
Weka ushirika, magonjwa yatoke. Weka ushirika, ubarikiwe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Mwambie na kuweka ushirika. Weka ushirika na Yesu. Wapi tunakosea? Wapi? Wapi tunakosea? Yesu akasema, nanyi mkinifuata nitafanya kama mti uliopandwa katikati ya kijito cha maji, na kijito cha maji huo mti hunawiri, huwa wa kijani, hustawi, huzaa, huongezeka sana. Ndivyo ilivyo leo ukiamini Yesu akiwa ndani yako, ukasema nimeamua kuwa mshirika wa Yesu wa kudumu, sio wa kupapasa papasa, sio wa kugusa wala kupepesa pepesa. Nimeamua. Yesu atakustawisha, atastawisha moyo wako, amani yako, furaha yako, ndoa yako, kazi yako. Walio na ushirika na Yesu wanastawi, huwa wapungui, huwa hawapukutiki, kwa sababu Yesu anawapandikizia ustawi. Ndivyo ilivyo jioni ya leo, kuna watu wanaenda kupokea ustawi mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu wakati wanaenda kulegeza moyo wao mbele za Kristo, wanaenda kustawi, wanaenda kuinuka. Wanaosema amina wainuliwe, wanaosema amina wainuliwe, wanaosema amina wainuliwe. Hii ni injili ya Yesu Kristo iletayo amani kwa watu wote, kwa mataifa yote. Injili ya Yesu ni pumzi ya uzima. Injili ya Yesu inatafuta washirika wa Yesu Kristo, washirika wa Yesu Kristo. Injili ya Yesu inatafuta watu wainuliwe, inatafuta watu waende mbinguni. Ndio wewe leo, kaa kwenye ushirika, utaona baraka za Mungu. Kaa kwenye ushirika, utaona ustawi wa Bwana. Kaa kwenye ushirika, utaona unainuka. Anaosema amina ainuliwe. Sema amen kubwa wewe. Hivi kuna watu wanaelewa hapa ninachokisema? Ya. Kuna wakati mwingine tunahubiri, tunasikia upako wa hali ya juu. Ni kwa nini watu wataka kukaa kwenye ushirika? Lakini sikiliza, sisi wenzako tulipoamua kukaa kwenye ushirika hatubabaishi tena, iwe ulevi, iwe uzinzi, iwe usherati, chochote hatubabaishi. Hakuna chochote juu ya Kristo. Maana kila ukitembea unaona amani, unaona furaha. Hata kama unapita kwenye ugumu wa namna gani, unaona kuna faraja ndani, kwa sababu wale wenye ushirika Yesu anawaangalia, anasema mwanangu, niko pamoja na wewe, hautatingika, hautaishia, hautakufa kabisa, kwa sababu una ushirika na Yesu Kristo. Hebu na wewe pokea ushirika na Yesu Kristo, upone uinuliwe, upone uinuliwe, upokee amani. Sema amen.